Tumsifu Yesu Kristu. Jambo la kwanza nawashukuru sana, Mungu awabariki. Pamoja na hayo yote, leo ni Jumamosi, mmekuja kwa wingi kushuhudia sakramenti ya kipaimara kwa watoto wenu. Hongereni. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza Baba Paroko na Paroko msaidizi kwa kazi kubwa wanayoifanya hapa kwa ajili ya uchungaji na vile vile kwa ushirikiano wenu ninyi na wao katika kuendeleza parokia hii ya Yombo Dovya Mtakatifu Karoli Lwanga. Mungu awabariki. Pamoja na hayo, tuwashukuru vyombo vya habari. Nadhani hapa wamekuja Tumaini Media, wamekuja Jugo na nani? Ni mbili tu eh? Basi tunawapongeza. Baba mwenyekiti, hawa wa vyombo hawa utaonana nao mwenyewe, wasiondoke hivi hivi tu. Lakini wahakikishe kwamba ni Tumaini na hawa ni Jugo. Sio kasema wewe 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 kama wewe. Ukichukua wewe kama wewe sio tena Tumaini, ni mtu huyu ana jina lake. Lakini hapa tumeongelea vyombo vya uinjilishaji, Tumaini Media na Jugo Media. Kwa hiyo kama mtawafikiria hivyo ukarimu wenu, fikiria kwa Jugo Media na Tumaini Media, sio mtu binafsi. Asante sana. Lakini pamoja na hayo, wana Yombo Dovya Mtakatifu Karoli Lwanga, ninao vijana wenu hapa ambao wanatulinda sana, wanatuongoza sana, na wakati mwingine hata magari yetu kwenye maadhimisho, kwenye nini, wanakuwepo. Nao ni scout. Mhashamu Baba Askofu Mkuu alitangaza akasema kwamba angependa kila parokia iweze kuwa na scout, na ingependeza kwa sababu hawa inabidi waishi kikakamavu na ndio walinzi wenyewe vile vile katika imani, kwa sababu tunajua kuna mamluki wengi sana ambao wanaingia kuchezea matakatifu yetu. Wakati mwingine sisi hatuna habari, na ndio maana kila mmoja inabidi awe mlinzi. Unalinda yani kile unachokiamini. Wewe unamuona kabisa huyu jamaa si Mkatoliki huyu, lakini unamuona anakuja kukomunika, wewe unamwangalia tu. Alafu padre anamuuliza mwili wa Kristo, anamshangaa mwili wa Kristo, na wewe unamshangaa na yeye anashangaa padre. Sasa wao mchukue huyu sio Mkatoliki, na kama ni Mkatoliki ni Mkatoliki ambaye hasali. Kwa Mkatoliki ambaye anasali ana imani yake, unasema mwili wa Kristo, anasema amina, tena kwa furaha toka moyoni, amina, naamini ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo utaona kwamba tulinde matakatifu yetu. Unamwona mtu anachezea patakatifu hapa, anacheza mpira, unamwacha? Inabidi mvurumishe kwa sababu anachezea patakatifu petu. Hapa tunamwabudu Mungu, lazima tuwe na adabu napo, lazima tupaheshimu. Kwa hiyo sasa utakuta vijana wetu hawa scout wanasaidia sana. Naomba mje hapa mbele wana scout. Changamka sasa kama scout. Sasa kama mnatembea kama sio scout tena. Hawa ni scout hawa. Ndio wanavyovaa hivi. Muangalie waumini hawa. Kwa hiyo yote mwana Yombo Dovya ambaye anataka kuwa huku anajiunga nao waweze kusaidia. Sawa jamani? Nawakaribisha sana. Sasa wana Yombo Dovya hawa watakuwa na kongamano tarehe 11 12 11 mpaka 12 mwezi wa 12. Wana bajeti ya shilingi milioni 3. Hawajasema kwamba Yombo Dovya mtoe milioni 3, hapana. Hiyo ndio bajeti yao. Sasa wana Yombo Dovya mnawachangia nini hawa katika bajeti hiyo?
Kuwasaidia katika kongamano hilo litakalokutanisha skauti nzima ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Watakutana kule Bunju mwezi wa 12 tarehe 11 mpaka 12, na watapata mafunzo, si mafunzo ya vita, ni mafunzo ya imani na kulinda matakatifu. Sasa ninyi mnawachangiaje? Mwazini uko wapi? Au mnafikiri kwamba washike kisonjo? Au mna neno la kutamka?
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, tumesikia ukiwaombea mchango hawa skauti, basi nikiri kwa niaba ya Wanadovya hatuwezi kutamka sasa hivi, lakini tutachanga kile tutakachojaliwa.
Aha, mnachanga saizi?
Hapana, tutatoa sisi kama parokia kwa niaba ya wanaparokia wote.
Aha. Aha. Haya. Asante. Asante sana. Mnayo eh? Ah, safi. Basi wataungana na wao wengine pamoja. Nimesikia na niambia baba paroko kwamba mna scout. Hongereni. Mbona si mko wapi scout Yombo Dovya? Ah, kumbe wewe mmoja wapo. Ah. Haya, hongera, asante. Haya, mrudi sasa, mmepata hiyo nani, watawaletea. Sasa nina jambo moja